Naitwa Kasamali, tuko na SullyBoy. Ni SullyBoy au SullyBoy?
SullyBoy, Sully.
Hongera by the way.
Asante, shukrani sana.
Pia pole, ile akaunti yako hivi irudi kweli milioni 1 ile?
Da, usinikumbushe ndugu yangu kwa sababu ni maumivu makubwa, haiwezi kurudi na sidhani kama itarudi.
Ni TikTok wenyewe wanazingua.
I think yeah, nadhani ni TikTok wenyewe. Sema watu wengi wanavyosema, wanasema ni kwamba Wakenya ndo wanatufungia akaunti zetu.
Kwa nini Wakenya wanatufungia?
Sijui kwa sababu maybe labda wenyewe wana branch tayari kule, kwa hiyo wenyewe wanaweza wakafanya kitu chochote. So unajua sisi Tanzania si kwetu hatuna branch, TikTok Tanzania hatuna branch. Kwa hiyo mi nadhani watu wengi wanavyosema, mi ndio nafikiria hivyo hivyo na nadhani itakuwa hivyo hivyo, yeah.
So ni chuki tu, akiona unatembea wanakushtaki.
Hey, tunaona kila mtu amefungiwa, si Mwanya, si nani, wote. Ukiuliza sababu ni nini haijulikani. Unaamka tu asubuhi unakuta akaunti ishafungiwa.
Kwani Kenya na Tanzania kupi kuna matiktoka wengi na wengi wana mafanikio?
Kati ya Kenya na Tanzania, wapi ndo wana matiktoka wengi? I think Kenya ndo watakuwa wengi kwa sababu Kenya wenyewe wamejiendeleza mpaka branch wameletewa. Kwa hiyo inamaanisha wenyewe wako mbele zaidi.
Nigeria pia ipo.
Yeah, I think Nigeria, yeah, Nigeria ipo 100%. Yes, ipo. Yeah.
Sawa, michongo maisha ambayo sasa hivi unayaishi ni kupitia TikTok. Madeals ni
Yeah. Asilimia kubwa tuseme, asilimia kubwa inachangia na inatokana na TikTok. Kwa sababu watu wengi wamenifahamu kupitia TikTok na Instagram. Kwa hiyo michongo mingi kweli inatokea huko na ndo tunaishi nayo kupitia hivyo. Yeah.
sasa hivi akaunti yako ina wafuasi wangapi?
Akaunti ya TikTok. Akaunti ya TikTok sasa hivi ina wafuasi 400,000. 400,000 na thelathini na.
Unajua sasa hivi ungekuwa na milioni 2 wewe.
Utafanyaje sasa? Ndo ukishaanguka unasimama tena unaondoka.
Lakini ile imekudropisha, kuna baadhi ya fan base kubwa sana imepungua.
Actually yes, naweza nikasema hivyo kwa sababu deals nyingi zilikuwa zinatokana na ile account. Kwa hiyo account ilivyodondoka na vitu vingi vikadondoka, ikabidi tena nianze upya tena. Unajua tena, na ndio kitu unachokipenda huwezi kukiacha. Yeah.
Ila Instagram vipi? Kama haujawekeza sana.
Instagram sijawekeza sana lakini Instagram ipo sawa. Instagram yangu ipo sawa.
Okay.
Yeah. Kuanzia mwanzo mpaka leo ndo naitumia hiyo hiyo. Na nadhani Instagram kuibiwa sio rahisi kama TikTok ilivyo.
Okay.
Yeah, so account ya Instagram ya ipo sawa.
Marioo amewapa thamani kwa kiasi gani matiktoka Marioo?
Marioo ametupa thamani kubwa sana kwa sababu ukiangalia mwanzo unajua wasanii walivyokuwa wanatuchukulia, walikuwa wanatuchukulia kawaida sana. Kwa hiyo Marioo amekuja akaithaminisha. Umeona kama Nigeria wenzetu wanavyofanya. Inakuwa wasanii wanawapa kipaumbele sana matiktoka, wale watu wa social media. Kwa hiyo Marioo alichokiona, alipoona hivyo ndo akaja kufanya kama hivyo hivyo. Kwa hiyo ametupa thamani kubwa na sisi tunamshukuru na tunamkubali sana. Yeah, tunamkubali.
Anawalipa fresh Marioo kwa sababu Marioo naamini nguvu yake kubwa sana ameitia kwenu nyinyi. That's why project ambayo Marioo anaiamini lazima nyinyi mtahusika.
Yeah. Kutoa pesa anatoa pesa. Unajua yule anafanya for love, pia anafanya kwa ajili kama kazi yake. Kwa hiyo kwenye swala la malipo si nini, vyote anavyofanya kama wasanii wengine. Na mimi naona Marioo ndo msanii ambaye anatulipa vizuri ma TikToker. Wasanii wengine porojo tu. Unakuwa anaongea tu basi. Lakini
Wasanii wakubwa au ni hao wadogo?
wasanii wengi wao wadogo, wakubwa wakikutafuta na wanakuwa kama akikutafuta anakuambia mwanangu nifanyie challenge, unajua tena mkubwa huwezi kumdai. Ashakupa tu order unafanya tu basi, kama wengine ndio hivyo.
Ushafanya challenge ya wasanii mkubwa afu akukupa pesa yako na alikuomba.
Yes, unakuta wengine ni rafiki zetu. Ndio hivyo, ushakuwa familia, kwa hiyo
Kama nani familia? Harmonize au Diamond?
wote familia, wote sisi tuko familia, wote tuko kwenye industry moja, kwa hiyo wote ni familia.
Harmonize na Diamond walishaka kutafuta kufanya nao challenge
Harmonize ndo amewahi kututafuta. Diamond hajawahi kututafuta ile direct, ila anatumia wale watu wake wale. Unajua kuna watu wake wa karibu wale wanamsaidia. Yeah.
na wanawalipa fresh.
Kulipa?
Ile speak kiukweli, zungumza ule ukweli, mapenzi ya Mwenyezi Mungu wanawapa mkwanja,
Kulipa wanalipa. Wanalipa.
lakini hawamshindi Marioo.
Yeah, naweza nikasema Marioo analipa vizuri zaidi. Alafu Marioo hana ile kukunja.
Wasanii wengine wanakunja.
Yeah.
Kivipi wanakunja?
Kwenye swala la pesa, unajua kwa sababu gani? Wasanii wengine wanapokutukunjia sisi, wanavyosema, wanavyofanya kama hawataki kutoa pesa kwa wanadhani labda wewe ni mdogo, si una nini. Inakuwa inatu disappoint sisi. Unajua kwa sababu gani? Muda mwingine unatamani utengeneze content kali, utengeneze content ya ukubwa. Kwa hiyo utafanyaje bila pesa? Kwa hiyo lazima uitumie pesa ili utengeneze content kali. Kwa ndo maana content za msanii mwingine unakuta nzuri zaidi kuliko za msanii mwingine.
Harmonize analipa pesa direct kupitia namba yake.
Yeah. Yeah.
Hapa Rajabu Kahiri
Rajabu kabisa pale, jina lake Rajabu. Ila sometimes pia kwa yani tuseme mara nyingi anaitupa pesa ni yule nani yake, yule meneja wake.
nani Chopa.
Huyo huyo ndo
Na pesa ngapi kubwa ambayo ishakupa Harmonize?
pesa kubwa ambaye kwa ajili ya challenge. Harmonize sikumbuki ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini pesa aliyotupatia kwa sababu ya challenge ilikuwa ni tulikuwa ametualika kwake ma TikToker. Kwa tumeenda kwake, yeah. So tulipofika pale sidhani kama tulipewa pesa, ilikuwa tu ni kama nauli ya kurudia.
Shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Si ilikuwa shilingi ngapi ile? Shasahau, ilikuwa kitambo kweli.
Laki inafika?
Laki kwa yani unajua alitoa kwa ujumla mtagawana, unajua ile?
Ilikuwa shilingi ngapi? Milioni ngapi ilikuwa?
Ilikuwa si shilingi ngapi? Nimesahau. Nimesahau kidogo.
Ila milioni
Inafika?
inazidi
Haizidi.
milioni na pointi,
Haifiki.
milioni kavu
Haifiki.
au inashuka kidogo kwenye milioni.
Yaani kama kwenye milioni kama inataka kufika hivi afu inakataa.
Na mali kutoka mlikuwa wengi.
Yeah, actually tulikuwa wengi lakini sio wengi sana kwa sababu tuliitwa wale the main kwa mwaliko. Yeah.
Mlikula lakini fresh nini bata nini.
Hivyo vitu vingine fresh, bata kawaida, kula, kunywa, kufanya nini. Yeah. Kabisa.
Harmonize alivyo treat na Marioo anavyo treat. Nani ana treat vizuri zaidi?
Marioo 100%. Yeah. Lakini kwa sababu nakumbuka hiyo siku si tulifika si tumechelewa kwa Harmonize. Alitualika twende tukafanye kama kuenjoy party. Ma TikTok alikuwa amealika. Sasa tulifika si tulikuwa tumechelewa, tunakuta Harmonize tayari yani hayupo. Ameshalewa kidogo. Kwa hiyo ikawa tabu kuongea na sisi tena. Ikawa kama ametutupa fulani, sisi tulikuwa tumekaa pembeni, tunafanya mambo yetu. Ikawa sio kama tumeenda tena kwa lengo lake.
Mlichelewa sana nini?
Sio kwamba tulichelewa, si unajua mambo ya party tena, mambo ya party huwezi kuchelewa. Party ni muda wote. Yeah. Kwa hiyo tulifika, yeah.
Ila Marioo anaga hizo noma.
Marioo mwanzo mwisho mna celebrate pamoja, mna enjoy kila kitu. Hata mwenyewe anajua. Yeah.
Marioo na Harmonize, unahisi ukiwa na shida kumpigia mtu simu kwa haraka, unahitaji msaada, nani ataweza kusaidia shida yako kwa haraka haraka?
Marioo 100% Marioo, kwa sababu alafu ndo mtu ambaye kidogo nimemzoea. Tofauti na Harmonize, unajua Harmonize sina ukaribu naye sana. Yeah. Sisi ni kazi tu, kama ndo hivyo, akikucheki kazi, unafanya kazi, basi swala linakuwa linaishia hapo.
Nice. Hivi umeweza kuja kuwa na brand yako ya biashara yoyote ile?
Yeah. Ni swala la muda tu, kwa hiyo tumuombe Mungu, mambo yakikaa vizuri, tafungua na mimi brand yangu.
Unahisi ukifungua brand ya condoms itauza sana? Ukiita Sule Condoms.
Itauza kwa sababu watumiaji wa kondom ni wengi. Watumia kondom ni wengi. Kwa hiyo
Ushawahi kuiwaza hiyo opportunity?
Sijawahi kuiwaza kwa kweli. Na sidhani kama nitakuja kufungua kitu cha maana hiyo.
Sasa si biashara.
Labda biashara, kwa sababu ni biashara inaweza ikaangukia huko siku moja, siwezi jua. Ya Mungu mengi.
Ila hujawaza.
Ya, sijawahi kuwaza.
Sawa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kutoka kwako Sul?
Oh, nachotaka kuambia ndugu zangu, marafiki zangu, wote wanaonizunguka mimi nawapenda sana. Tuendelee kusapotiana. That's it, yeah.